Mungu akubarikini kila mmoja jioni ya leo hapa kwa jina la Yesu. Sasa tuko pamoja. Mungu anatenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Wokovu kamili, uponyaji kamili. Sema ni yangu. Umepokea tayari. Tunaangalia Yeremia 17:14. Yeremia 17:14. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Uniokoe, nami nitaokoka. Kwa maana wewe ndiye uliye sifa zangu. Waweza kuona mchanganyiko haya mawili hapa, uponyaji na wokovu. Wokovu na uponyaji. Na tunaomba hayo kutoka kwa Bwana. Bwana awezaye, Bwana atendaye yote, na Bwana ambaye amekuahidi ya kwamba kama ukija hata kuondoa mtupu. Na kwa hivyo Yeremia anakuja na ananena kwa imani na anataka kwa uhakika. Anasema wewe ndiye lengo la maisha yangu na wewe ndiye chanzo cha wokovu wangu na uponyaji. Akasema uniponye e Bwana, nami najua nitaponyeka. Kama ukisema hilo moyoni mwako leo, kama ukiamini hilo moyoni mwako leo, kama unathibitisha, unaungama hilo katika mawazo yako leo, leo utapona. Alafu anasema uniokoe nami nitaokoka. Hapana shaka, hakuna kutokuamini. Aliamini kutoka katika kina cha moyo wake. Uniokoe nami nitaokoka. Jioni ya leo ni jioni yako. Wokovu kamili, uponyaji kamili. Nahitaji tu kumuita, ndiyo Bwana, naamini. Na kwa hivyo nanena, natamka hilo. Hebu angalia Isaya 33 mstari wa 24. Isaya 33:24. Anasema, na wakazi wake hawatasema mimi mgonjwa, wale wajao mbele zake katika uwepo wake kwenye mkutano hapa hapa na mtandaoni, baada ya maombi, baada ya ameni ya mwisho, hawatasema mimi mgonjwa. Rafiki yangu pale, kaka, dada pale ulipo, wamjiao Bwana, wanaoshiriki katika mahubiri haya, wanaoshiriki katika maombi, hawatasema mimi mgonjwa. Wewe si mgonjwa tena. Huo ni uponyaji. Angalia sehemu ya pili. Wakaao humo watasamehewa uovu wao. Huo ni wokovu pale. Bwana ameviunganisha pamoja uponyaji na wokovu, msamaha na uhuru ni wako jioni ya leo. Uko wapi? Nasema yote hayo ni yako leo. Wokovu mkamilifu, sio wokovu vipande vipande, kwamba anaondoa baadhi ya vidhambi dhambi, bado unahangaika na vidhambi vingine. Hiyo ni vipande vipande vya wokovu kamili. Leo ni yako kwa uombaji. Atakaye wokovu, unanyosha mkono wako, unakuja kwako mara moja. Anayetaka uponyaji pale alipo, uko wapi? Unanyosha mkono wako na haujambo, inakuja kwako mara moja. Amen. Leo ni jioni yangu.
Nataka ujiambie wewe mwenyewe. Hebu nikusikie huku uliko. Mbingu na ikusikie. Imeandikwa katika jina lako kwa jina la Yesu. Uko tayari kwa wokovu sasa? Na kuuliza, uko tayari kwa ajili ya wokovu ule sasa? Inamisha kichwa, fumba macho yako. Hongera, wokovu unakuja kwako sasa. Inamisha kichwa, fumba macho. Unaomba kwa ajili ya wokovu, akusamehe dhambi zote ulizofanya katika maisha yako. Ataivunja nira ya dhambi, atakuweka huru. Ulipo popote pale, nyosha mkono wako. Wokovu wako ambao Kristo alitoa pale msalabani Calvary umekufikia leo. Tafadhali nyosha mkono wako juu na kutazama, na nyosha vizuri mkono wako na kutafuta mtandaoni kila mahali. Simama na nyosha mkono wako. Redioni, televishenini, luningani, nyosha mkono wako, wokovu unakuja kwako. Unaponyosha mkono wako, nataka usimame. Wokovu umekuja. Malaika wanafurahi kwa sababu yako. Atakusamehe kila dhambi. Nyosha mkono wako, simama. Usiangalie huku na kule, simama. Fungua kinywa chako, omba, nahitaji wokovu wako. Naamini ulikufa kwa ajili yangu msalabani Kalvari. Naamini uko tayari kuliandika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Naamini kwa ule uhuru, kwa ule msamaha, uzima wa milele unakuja kwangu sasa. Simama, naomba kwa ajili yako sasa. Nyuma mbele, tafadhali simama. Maombi kwa ajili ya wokovu wako ndio tunaomba sasa. Tuombe. Mungu ulo mwema, Baba wa upendo, sante kwa sababu wewe huna ubaguzi. Wamkubali kila mmoja ajaye akiwa katika kina cha kilindi cha dhambi, pamoja na kupaa kwake juu ya mlima wa uharibifu. Kila mmoja ajaye, kila mmoja aitaye, kila mmoja aungamaye na yale matakwa ya wokovu ambayo Kristo amekwisha kuyatoa. Baba, hutamkataa yeyote. E Bwana, hawa wote ambao wanaomba kwa ajili ya wokovu, wanaomba kwa ajili ya msamaha, wanaomba kwa ajili ya uhuru kutoka katika nguvu za dhambi, wajalie ule wokovu kwa jina la Yesu. Samehe dhambi zao zote, futilia mbali makosa yao, futa machafu yote katika kumbukumbu zao zilizokuwa juu kule pamoja nawe kwa jina la Yesu. Futa dhambi zao kutoka katika kumbukumbu zako, hata kutoka katika kumbukumbu zao kadhalika. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa kuwa msamaha wako umekuja kwa kila mmoja aombaye huo msamaha. Asante Bwana, kwa kuwa wokovu halisi, wokovu hakika, wokovu unaotufanya viumbe wapya katika Kristo, huo wokovu umekuja kwa kila mmoja sasa akuombaye, aaminie kwa jina la Yesu. Tunaomba.
Ya kwamba Roho wako, Roho Mtakatifu, atashuhudia katika roho zao, mioyoni mwao, ya kwamba sasa wamekuwa watoto wa Mungu, wameokolewa. Na malaika wafurahi mbinguni kwa sababu ya wokovu ambao umelete kwao. Hebu kuwe na ule ujuzi wa wokovu na udhihirisho wa huo wokovu. Asante Bwana kwa sababu najua kuwa umejibu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Na uona uponyaji wako ukija kwako leo. Utaukaribisha uponyaji. Utaukubali? Utaomba? Nitaomba kwa ajili yako hapa. Unatambua. Nasema unatambua na unaukaribisha huo uponyaji. Amen. Nyosha mkono ule. Weka mkono kulipokuwa na changamoto. Uponyaji wako umefika. Tutaomba sasa. Tunaomba, wewe unapokea pale ulipo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunalibariki jina lako kwa pendo na huruma, kwa wema na neema ambayo kamwe haitoshindwa. Naomba kwa ajili ya kila mmoja, kaka, dada, mwanaume, mwanamke, mvulana, msichana. Naomba e Bwana, uponyaji na ukombozi wao utakuja kwao sasa kwa jina la Yesu. Tatizo la akili, wazimu, na amuru toka kwa jina la Yesu. Upofu na kuamuru toka, kaka, dada, binti, mwanangu, pokea kuona kwako kwa jina la Yesu. Walio viziwi na bubu, e Bwana, kusikia kwao kurejee. Ondoa ububu, nao watanena vema kwa jina la Yesu. Uvimbe wowote tumboni, chini ya kwapa, mguuni, uvimbe toka kwa jina la Yesu. Vidonda, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Saratani, upone kwa jina la Yesu. Namna yote ya puri, toka kwa jina la Yesu. Maumivu mgongoni na kiunoni, toka kwa jina la Yesu. Ule uchovu, siwezi kutembea, inabidi nipumzike. Kila uchovu, kila moyo wenye udhaifu, nguvu ije juu yao. Uponyaji uje kwa kila mmoja. Thibitisha katika kila moja ya maisha kwa jina la Yesu. Shinikizo la damu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Namna yote ya jeraha kichwani, upone kwa jina la Yesu. Kiharusi, toweka katika jina la Yesu. Inuka, tembea katika nguvu ya Bwana. Inuka, tembea. Naomba kila mmoja sasa, bila ya kumsaza awa yeyote, kulia, kushoto, nyuma yangu, kati, mbele, mtandaoni, katika televisheni, redioni, uponyaji wako uko pale sasa. Upone, ukombolewe kwa jina la Yesu.